Let's move to another story now. The Kenya Railways relocation plan for people residing near the railway line in Nairobi's Mukuru Sinai is now generating controversy as it nears completion.
Tension is growing between residents of Mukuru Sinai, who are supposed to be relocated to the new site, and a section of residents of Makongeni and Mbotela estates, where the housing project is located.
As Patrick Amimo reports, everyone now wants a share of the new houses.
The Ministry of Transport and Infrastructure has been implementing a relocation project aimed at securing the railway right-of-way. These 1,245 housing units adjacent to Makongeni and Mbotela estates along the railway line are meant to resettle residents of Mukuru Sinai slum who are residing or conducting business within a 60-meter corridor of the railway. Though Kenya Railways and Kenya Pipeline Company share the same corridor, only those people residing within the Kenya Railways operational zones will benefit from the project. The project, whose construction started last year, is a low-cost bedsitter housing plan with rooms measuring 10 feet by 12 feet and a separate washroom closet. The project is nearing completion, but a section of residents of Mukuru Sinai, who were identified and vetted for relocation in 2010, argue they have been shortchanged.
Kwa kila mtu anapata rumu moja. Na kama mimi hapa sasa vile mimi nakaa, natumia kama rumu 6 pamoja na watoto yangu. Sasa pale nikipeleka watoto pale nitakaa nao namna gani?
Nimekuwa na kanisa pale kubwa sana. Iligharimu shilingi 600,000 kuijenga. Lakini ajabu sana mali nimepelekwa ni rumu 2 na haitoshei hata watu washiriki kujaa ndani.
Na ilifika wakati ingine hata sisi tukatumwa kule Kamulu kama viongozi wa hapa, tuende tukaangalie shamba ambayo ile ingehamishwa hii watu, na tukaenda huko tukaangalia shamba, ikakuwa shamba iko pesa ilikuwa World Bank ishatoa. Sasa ile kitu inastua sisi ama inashangaza sisi, shirika kubwa kama World Bank inatoa watu kwa leli inapeleka kwa leli.
Some housing units have been damaged after some residents of Makongeni and Mbotela invaded the houses. In fact, they went ahead to allocate themselves the houses before police evicted them. But a team of youth from Makongeni that has been hired to provide labor and security to the houses says the controversy should be settled peacefully.
Hii mfumo wa nyumba kumi pia ni muhimu pia. Hatujui wale watu ni watu wanakaa aje. Hiyo ndio kitu pia tunafaitia kama watu wakaaji wa Makongeni. Unajua Makongeni hapa tunajuana.
Sisi vile tumechunga hapa tangu nyumba ianze kujengwa mpaka nyumba imeshamalizika. Sisi tulikuwa tunaomba serikali itupatie tu kaportion yetu kadogo tuishi.
I meet 60-year-old Joseph Musangi on the Mbotela side of the housing project. Musangi tells me he has lived in this shack adjacent to the railway line near the Likoni Road flyover bridge for 27 years.
Ninaona kuna mjengo unaendelea hapa. Maombi ni ya kwamba kama kutakuwa nafasi na mimi nipatiwe chumba ya kukaa.
Some residents of Mukuru Sinai are nervous about relocation.
Pale hata tukipelekwa pale vile inaonekana pale itakuwa ni mfurutano.
Sasa hata ikiwa serikali imewatoa, serikali itakaa pale itulindange.
Kama kuna mambo na vita, vita ilisha na wakati, kurusha mawe ilisha na wakati. Tuomba serikali tu watu wakae chini kwa amani, tuongelelee kitu.
Patrick Amimo, KTN.